There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ndio. Kanisa, wapi makofi? Ah. Cheki namna hiyo. Oh. Yeah.
Bwana, nimesoma neno lako, nimejifunza waliokukimbilia wewe umewasaidia.
Oh. Yes.
Bwana, nimesoma neno lako, nimegundua kila ajaye kwako na shida umemsaidia. Yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako wewe
Watoto waje nyuma yao. Naomba mwalimu aruhusu watoto waje, tuchangamke chap chap.
yanawezekana. Nimekukimbilia, na mimi unisaidie.
Naomba tuchangamke. Oh.
Nakuomba Mungu,
Chini. Wewe mzazi, kama una nguvu unaweza ukasimama tukacheza wote na watoto wetu namna hiyo wanapoingia. Oh. Ah. Chini. Yes.
Tena kwangu nipate ushuhuda.
Ah.
Nakuomba Baba, kwangu nipate ushuhuda.
Yeah. Yesu, tenda kwa watoto hawa ili kesho wawe na jambo la kusema kwa kizazi kile kijacho.
Tena kwangu nipate Watesi wangu,
Oh. Chini. Watoto naomba tuchangamke, tuokoe muda, changamka, changamka, ingia ndani.
Nimekukimbilia Yahweh, mimi sina mwingine wa kumtegemea, ninakutegemea, unisaidie.
Yes. Namna hiyo. Ndio. Yes. Yeah.
Msaada wa wanadamu umejaa masimango, msaada wa wanadamu umejaa malalamiko, pesa za hospitali
Ah. Chini. Yes. Ona. Chini. Haya watoto, twende namna hiyo, twende. Tembea, weka mikono yako juu watoto namna hiyo, twende. Haya, weka mkono juu namna hiyo, twende. Twende watoto, weka mikono juu, twende namna hiyo. Miwili, twende. Ongeza. Wa pili. Changamka sasa, ongeza hatua. Twende. Yes. Hey. Ndio. Hao ni watoto wetu, kanisa la kesho, au marais wa kesho, twende, madaktari wakuu wa kesho hao wanaingia kwa furaha kubwa sana sana sana. Yeah. Tujipange, nyosha nyosha mstari, nyosha. Mwalimu, naomba tusaidiane hapa, watu wapange watoto, wapange watoto, tusaidiane.
Tena kwangu nipate ushuhuda.
Yes, tenda kwangu nipate ushuhuda, umetenda kwangu nipate ushuhuda, umetenda kwa watoto hawa ili Bwana wapate ushuhuda wa kesho.
Nakuita Yesu,
Sijana kina mama vigelegele, sijasikia tena tena. Haya watoto, tugeuke kule kwa wazazi, tunakwenda kuimba kabla hatujakabidhi zawadi yetu. Geuka kule kwa wazazi. Yeah. Wanadamu wanasema maneno mengi juu ya kizazi hiki, lakini Ya taifa hili, na Mungu amemchagua mchungaji wao kwa ajili ya kizazi hiki. Yes. Twende, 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 twende. Hey, hey, hey. Yes. Tunamshukuru Mungu. Twende. Sikia hapo. Baba.
Nguruma baba, endelea kunguruma baba.
Oh. Chini namna hiyo. Wapi watoto? Wape makofi tena. Wape makofi. Yeah, yes. Ndio. Ona, ha. Hili ni jeshi la ajabu sana. Oh. Ndio. Yes, yes, yes. Oh, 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 oh. Chini, yes. Chini. Ongeza na nyingine, ongeza nyingine. Wanakuambia baba, redioni tunakusikia. Hata beki baba tunakuona. Twende.
Nguruma baba, nguruma.
Yes. Yes. Ha. Yes. Hey. Mungu ameshaanza kusema na watu hapa. Angalia hapo. Oh. Chini. Watoto wachangamka. Mungu aendelee kuwagusa wazazi. Haya. Chini. Malizia kwa kishindo namna hiyo. Oh, oh. Yes. Ah. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Huruma Baba. Yeah. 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 Oh. Ndio. Aha. Yes. Chini. Wewe, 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 wewe. Kule nyuma sijaona makofi. Hey, hey. Hey, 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 hey. Yes. Oh. Yes. Yes. Baba, hawa watoto wanakuombea. Yes. Ndio. Kama unavyokumbuka kuiombea idara hii, na wao wanakukumbuka pia namna hiyo. Twende. Sijaona watoto twende. Malizia kwa kishindo namna hiyo. Wewe, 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 wewe. Twende, twende, twende. Yes. Oh, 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 oh. Itapendeza wazazi wakisimama tukishangilia Bwana kwa pamoja. Sijasikia. Ongeza tena na tena. Ongeza tena na tena. Sasa nikwambie tena, nikurudishe nyuma. Mimi na ushuhuda mmoja mzuri sana. Tangu nimepata changamoto fulani hapo nyuma, Mungu aliendelea kunitetea na kunisaidia. Nilikuwa na uhitaji wa kiwanja, lakini Mungu akafanya kwa haraka kwa ajili ya hawa watoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitoa muda wako wewe mzazi kukaa na mtoto, Mungu hatakuacha.
Amen.
Ofisini kule, kwenye biashara, mashambani, hatakuacha. Ataendelea kusimama na nani? Na wewe mzazi na mtoto wako. Basi bila kupoteza muda, naomba mimi kama katibu wa idara hii ya watoto, kwa niaba ya mwenyekiti wangu ameniruhusu nikabidhi hii zawadi kwa baba. Naomba mtoto mmoja wa kike, Hope, naomba uje hapa. Hii hela hii hapa iweke kwenye bahasha hapo. Hiyo iliyoko nje. Rudisha hapo yote iongezeke hapo kwenye bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi idara watoto tumeamua kufanya jambo hili siku ya leo tunapoadhimisha sherehe ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imempendeza Mungu zaidi. Kwa kweli tulipokuwa tunaandaa hili tuzo, tulipita changamoto ngumu. Tulikuwa tunatafuta, je, mchungaji pale ndani anataka au anapendezwa apake rangi gani? Tuliumiza sana akili hadi jana usiku hatujafanikiwa. Lakini leo asubuhi Mungu ni mwema tukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hili naomba tumshangilie Kristo.
Amen.
Amen. Uchangamke kidogo, tunakusubiri. Baba mchungaji, naomba watoto wanne waje hapa. Wanne. Wanne. Wa kike wawili, wa kiume wawili, sogeni hapa. Watoto wengine naomba tusogee nyuma ili kwamba sogea nyuma watoto, sogea, sogea, sogea tena. Tusogee nyuma. Nyie watoto naomba mje hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Tanyanyua ndoo moja ya rangi. Anza na hii. Moja tu ya rangi nyanyua. Wote wanne nyanyueni ndoo. Tutamkabidhi kwa nani? Kwa baba kuiwakilisha hii rangi yote iliyoko hapa. Naomba Hope yuko wapi? Njoo, kazi yako haijaisha. Wewe utakabidhi hii, sawa? Sogea kwanza pale. Baba mchungaji, sisi idara ya watoto tumeamua kufanya jambo hili. Sio kwamba tumepambana sana, bado tunaona ni ndogo na haijatosha. Na Mungu akiendelea kutusaidia tutafanya zaidi ya hii.
Amen.
Naomba utusaidie kuipokea. Amina. Basi bila kupoteza muda, naomba pia mnyanyue mfuko moja hapo kama mtaweza. Nyanyueni mfuko moja, mtakabidhi yeye kuiwakilisha mifuko mingine. Basi asante. Nitawaita pia walimu watanyanyua ndoo moja kwa pamoja. Walimu wa idara ya watoto, nyanyua ndoo moja hapa. Walimu wa idara ya watoto, tunyanyue ndoo moja hapa. Ile katikati hapo. Amina. Amina, asanteni, mnaweza mkarudi. Upo karibu kuiwakilisha hiyo bahasha. Karibu. Amina. Amina. Baba mchungaji, hatuna mengi la kuzungumza, lakini zaidi na zaidi tunamshukuru Mungu. Haya yote ni Mungu ametenda na ni Mungu amefanya na Mungu amesaidia. Wazazi, kuna kauli mbiu ya idara ya watoto hapa kwenye mgongo 49 hadi 50. Naomba kila mzazi alitafakari hilo neno kwa kizazi ambacho tulichonacho na kizazi ambacho kitakachokuja. Mstari wa 50 pale umefafanua vizuri. 49 imeeleza pale, 50 pale umefafanua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe akusaidie, akupe ufafanuzi mzuri zaidi ili uelewe ambacho kipo na ambacho kitakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, baba mchungaji, hilo bahasha uliokabidhiwa ulioona, hiyo ni bahasha hiyo, na mengine umeona imeongezeka hapo. Tumeona sisi kama idara ya watoto, achana hii zawadi nyingine, tumeamua wakati mwingine tunaona hauko karibu na mama, mara yuko kule shambani anakusaidia kwa majukumu mengine, lakini tukasema siku kama mama hayupo, angalau ununue hata maziwa fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Apate hata maziwa fresh, anunue, apashe yeye mwenyewe.
Alafu atumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili tunambariki Mungu Baba. Karibu, tayari umekwisha kupokea.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu sana kwa ajili ya watoto wetu. Hiki ni kizazi cha kesho na ni kanisa la kesho. Kuanzia sasa wameshaanza kutumika. Kwa kweli walimu wa watoto, Mungu awabariki sana kwa kuandaa watoto vizuri. Mungu awabariki sana. Lakini pia watoto, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wamependeza hawajapendeza? Unaona wanaweza wakafanya mambo makubwa kabisa. Mimi wakati wanaimba, yaani nikashindwa hata kuvumilia na hata kulia. Nawaza hao watoto mpaka wametambua kwamba hii kazi tunayoifanya ni ya nguvu sana. Wanasema usikate tamaa, wananiombea. Yaani tuwaweke watoto vizuri. Watoto wetu watafanya mambo makubwa. Ukilizoesha kanisa namna hii, ukawazoesha watoto namna hii, baada ya muda itakuwa kanisa la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nani angejua kwamba hao watoto wangeweza kufanya hii kazi yote? Sisi Jumapili hapa tulitoa sadaka. Na tulipotoa sadaka, baadaye tukasema Mwalimu Lucy nafikiri akasema hapana, sio tu hivyo, lakini na sisi tuchangie vyakula. Lakini kiukweli ndio hivyo, tulikuwa tunatoka tumetoa sadaka ya kuwasaidia basi. Lakini pamoja na hayo, wao kumbe huku wanajitahidi kufanya kila linalowezekana pamoja na walimu wao. Sasa ukipiga hapa, hii ni hela ndefu. Ndoo nne hizi. Gypsum hapa, hii ni hela ndefu sana. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na hatujawahi kusikia kama wana mambo wanayofanya. Unajua kuna vitu vya kujifunza. Kuna vitu vya kujifunza. Na hivi vyote ni kwa sababu viongozi wako makini. Ndio sababu hii ikawezekana. Viongozi wako makini. Na bila kelele yoyote, bila kusikia kwamba wanafanya nini asubuhi wanaingia na ndoo nyingi namna hiyo. Kwa kweli hao watoto wamenistaajabisha, nimestaajabu. Ni mpaka nikawaza hivi ni vipi? Nikasema mpaka nikawaza, nikasema ni idara ya watoto ya WWK au ya wanaume, idara gani tena? Wanakuja na mandoo. Mpaka nikashangaa. Najua uongozi unaowezesha watu kumtumikia Mungu, inaowezesha watu kuweka taji mbinguni. Bila kelele wamefanya hivyo. Nafikiri viongozi ni vizuri mkaiga kutoka hapa kwa watoto. Ukiiga hata kwa watoto bado ni jambo jema, kwa sababu wamefanya vizuri. Zile idara zenye kelele. Unajua zile idara zenye kelele wao wanaangalia, wanamtafuta kiongozi atakayewatetea kama wako bungeni. Kanisani sio bungeni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ruhusu uchaguzi kwamba wafanye uchaguzi, watakuletea yule ambaye kila siku ni mpiga kelele, ndio wanataka awe kiongozi. Unamleta mpiga kelele. Sasa ikishatangazwa kitu fulani, sema hiyo watu hawawezi. Yeye anasimama kwa niaba ya watu wake, yuko bungeni, kwa hiyo anawatetea. Lakini sio hawa viongozi ambao wamefanya mambo makubwa. Na mimi nikawaza, na hata kama unapokea kweli tuzo la aina hiyo, unapokea kwa mikono miwili na unawaombea kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafurahisha watu wanapofanya jambo bila mikiki, bila kelele. Yaani ukisimama hapa unapoomba, yaani mafuta yanabubujika tu. Yanabubujika, watu hao wabarikiwe. Na mimi niseme walimu, Mungu awabariki sana. Na watoto wetu Mungu awabariki sana. Lakini pia ninyi wazazi ambao mmewapatia watoto pesa ya kufanya hivi vitu, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kusema hayo, jamani, mimi niwaombee.